Sifuna ameamua kama mbaya mbaya, na amekuwa akisema kwamba Raila hakulea waoga, na miongoni mwa wanafunzi wa baba ambao walitoka vizuri kabisa darasani ni huyu Sifuna. Baada ya mashambulizi ya Osotsi huko Kisumu, Sifuna anasema baada ya Nakuru Jumapili hii wanapanga tour ya Kisumu. Najua itakuwa noma kidogo kwa sababu Kisumu ndo kama bedroom ya ODM and wanalinda ground. Kuna kitu kimoja wamefanya hapa, nataka uione na uifikirie vizuri kabisa. Unaona hii Kisumu ndo kama headquarters za ODM, iko hivi, ukipita nayo hiyo, yani kwa lugha nyepesi kabisa, wakikukaribisha Kisumu ODM, wewe jua uko vizuri, jua uko vizuri. Sasa Linda Ground wameamua kuiweka sehemu kali kabisa kwa mtu yeyote ambaye anaweza kawa anapinga akina Junet, Oburu na Wanga, na ndo maana mashambulizi yanakuwa mengi. Kupitia yale mashambulizi, akina Sifuna wanatakiwa kupata uoga wa kwenda pale kwamba Kisumu ni noma, Kisumu hatupendwi. Na sio hivyo, ni kupangwa, inapangwa mashambulizi. Niamini ninapokuambia kwamba akina Sifuna wanaweza wakakaribishwa, wanaweza karibishwa vizuri sana Kisumu, vizuri sana. Sema ni kupangwa, wanapangwa vijana. And mimi nataka pia nizungumze na vijana hata before niendelee. Hakuna mtu yani, usije ukawa umekaa chini sehemu fulani Nyalenda ama sio Tonglo ama wapi huko Kisumu, wewe unajiita Team Raymond Omollo, unajiita Team Junet, Team Gladys Wanga ama team nani, haitakusaidia. Asa utimu ambao the only thing ambao wewe unafanya ni kungojea 2000 na simu, waambiwe uende ukashambulie mtu fulani yuko Java ambao hata wewe mwenyewe huwezi ukaenda ukanunua kitu cha kukunywa ama chakula, kwa sababu hauna kazi ya maana ambayo inaweza kukuingizia fedha ambayo inaweza ikakupeleka kwenye sehemu kama hizo hapo. So vijana sometimes mna fail sana, na mnachokifanya sio kitu ambacho kitafika mbali. Sasa wewe kijana fikiria, leo bahati mbaya ama nzuri, umeenda umetumwa kwenda kushambulia kiongozi, wewe mwenyewe maybe una ngumi tu gym zako kidogo umeungaunga, unadhani ndo unaweza. Unafika pale unakuta mtu ana mguu wa chuma hapa, atoe akupasue kichwa ufe, ama hata ukuwe mlemavu. Utakuja kulaumu wewe ambao uliamua kuenda, aliyekutuma ama aliyekuua ama aliyekupa ulemavu. Sasa vijana bwana, mjichunge sana na mnachokifanya. So Edwin Sifuna anasema hataogopa chochote. The more mnaendelea kufanya vituko hivyo Kisumu ndo tuwe na uoga, the more na sisi tunakuwa tunajipanga kabisa tuende pale, ili kama ni kutuua mtu wote tu sasa. Yani kama mbaya mbaya. And Sifuna, haya ndo yalikuwa ni maneno yake before tuendelee.
Hakuna kitu itatutisha bwana. Mtatuua sisi wote. Hata hiyo Kisumu tunaenda, in fact tunataka tuzungumze tukimaliza Nakuru, sasa tukuje Kisumu. Kama wanataka kutuangamiza sisi wote, wajaribu kutuangamiza kwa sababu Kenya ni huru bana. Kenya ni huru. Wewe sema yako, ukimaliza mwingine aseme yake. Lakini hatuwezi kuwa katika mandhari ya siasa ambayo eti ukizungumza kitu unaweza kuvamiwa na magenge ya majambazi hata ukiwa katika starehe zako. Unanielewa? So nataka niwaombe wakazi wa Kisumu, kwa sababu kuna watu ambao naona ni kama wanataka kuwachafulia jina. Mi najua wakazi wa Kisumu. Nimekuwa katibu mkuu wa chama cha ODM miaka 9 bwana. Hakuna siku nimevamiwa Kisumu mimi, hata katika hiyo eneo la Java hiyo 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 moja ya hapo Acacia. Hakuna siku watu wa Kisumu, in fact ukitoka pale wanakusalimia, mnazungumza, mnaenda. Watu wa Kisumu ni watu wa amani. Kuna mtu tu mmoja ambaye anajaribu kuharibia eneo zima la Kisumu na Luo Nyanza sifa kwa kuandaa haya magenge ya vijana kuweza kuwashambulia watu ambao anaona kana kwamba hawana maoni sawa na yeye. Na sisi tunaomba wakazi wa Kisumu, sisi ambapo tunawalinda nyinyi wananchi, na nyinyi mtulinde. Na nyinyi mtulinde. Sisi hatuna uwezo wa kuweza kuzuia matukio kama haya, lakini wananchi wa Kisumu wenyewe wajue kwamba hawa viongozi wote na wanalinda mwananchi. Hatuna ubaya na mtu yoyote, tunawapenda na sisi tunajua mnatupenda, lakini wale wachache ambao wanajaribu kuweka nyufa kati yetu na nyinyi, tuwakataze, tuwaambie siasa kama hizo zilipitwa na wakati.
Safi. Mimi kama kuna tu ambao watu wanasubiri sana ni akina Sifuna timu Linda Mwananchi Kisumu. Si ndo bedroom, si ndo headquarter.
Na si ndo itajulikana nani ndo nani? Hapo watu wanasubiri sana. Let me talk to PS wa Interior Raymond Omolo. Raymond, tunaweza tukawa hatuna evidence ya kutosha kwamba ulihusika au unahusika kwenye maovu ambayo yanaendelea. Sawa, kuna hizi mapicha ambazo zipo kwenye mitandao, umekaa na hawa vijana ambao bado wanaonekana kwenye CCTV wakiwa wanafanya haya mambo, lakini wewe ni PS wa Interior. PS wa, yani wewe unafanya kazi kwenye afisi za masuala ya usalama, but at the same time hauwezi ukajitokeza ukazungumza hata na vyombo vya habari au waandishi wa habari, ukaita hata waandishi wa habari ukakemea kabisa kilichotokea. Moja kati ya vitu ambavyo vinafanya watu waamini kwamba unaweza ukawa unahusika ni namna ambavyo haushughuliki. Na mimi nataka nikwambie mtazamaji wangu, siasa imetuingia mpaka mtu kama Raymond Omolo ambaye anatakiwa kushughulikia masuala ya usalama anamuona sasa hivi Osotsi kama mtu ambaye hamsupport William Ruto, mtu wa one term, na mtu kama huyo hadeserve kupewa ulinzi wowote, hata kwenye kesi yake kufanyiwa uchunguzi. Najua ma DCI wata ripoti hizo zitatoka kwamba wao wanatafutwa waliohusika kwenye mashambulizi ya Osotsi na nini na vitu kama hivyo, but Raymond anatakiwa yani yeye ndo, yani ndo yuko mbele, yuko front kabisa kwenye hizi story. Tuli expect yeye mwenyewe ashafika pale Central Police Station hiyo ya Kisumu. Tuna expect kabisa dakika hizi hapa angekuwa yeye mwenyewe na maafisa polisi anaonekana kabisa, yani hii shughuli ifuatiliwe, nini ilitokea, wapi, saa ngapi, hawa ni akina nani, CCTV ndo hii, vijana ndo hawa, chap chap, mara moja vijana wakamatwe. Yeye mwenyewe tulitakiwa kuwa na clip yake jioni ya leo akisema hii na hii ni mbaya, kilichotokea Osotsi ni mbaya, haitakiwi kwenda hivi na hivi na hivi na hivi, lakini mpaka dakika hizi hakuna. Sasa watu wanaposema wewe umehusika kwenye mashambulizi hayo, una expect vipi sisi tuamini sio wewe, kama sio wewe ambao unatakiwa kujitokeza na kuonyesha kwamba it's fine, hii na hii ilifanyika, lakini yani inatakiwa kabisa hawa watu onyesha kwamba hey, kilitokea lakini sio poa na tunatakiwa kuishughulikia. La sivyo watu watakuona kama wewe pia ni mshambulizi au mshambuliaji, na unaendelea kabisa kupanga watu washambuliwe, kwa sababu anayepanga watu washambuliwe ni pia ni mshambulizi tu, hakuna kitu kingine. Kwa President William Ruto, before nimalize na watu wa Linda Ground kuhusu hiyo mashambulizi bado, President, hata huko Kisumu ni Kenya, the more vitu kama hivyo vinaingia hata mitandaoni, watu hata wasio wenye nchi hii ambao hata ni wageni wamekuja, hata wameenda kutembea huko, wanaogopa sana. Nchi yenyewe image yake ni kubwa. Ha? Mtu anaona Kenya sio sehemu pa kukaa. Mtu anaweza kaa yuko Java na kukula mambo yake, unakuta vijana wanaingia tu from nowhere wanafanya maajabu. Sio kama tunaelewana. So kuna vitu vingine ambavyo vinashtua, vinashangaza sana ndugu zangu, vinashangaza sana. Mr. President, hizo sio picha ambazo zinatakiwa kutrend hata yani zikitokea hivi, yani watu next thing watu wanatakiwa kukutana nayo ni wale wale vijana wamekamatwa na wamechukuliwa hatua na hata wameregret kufanya hivyo. Wenyewe wanatakiwa kuwa wanaonyeshwa kwa kamera wakisema pole nini, hatutairudia. Lakini tuna serikali ambayo siasa imetuingia mpaka mtu anaona ah, wale ni wa one term, sio lazima tuwashughulikie. Sisi tunashughulikia watu wa two term. Now that's where the problem is. Nimalize na watu wa Linda Ground, hawa kina Junet, hawa kina Oburu, sijawaona wakizungumza kitu chochote, lakini mimi nataka niwaambie, by the way, before niendelea, very big shout out to Winnie. Nimeona Winnie ameenda kumtembelea huko Tsotsi na alikataa pia hata kukuwa naibu wa kiongozi wa chama. Alikataa, si Osotsi alikuwa anatolewa Winnie aingie, Winnie akakataa. Hiyo tutakuja I think tulizungumzia kwenye video ya kwanza. Kama uliona video ambayo nilipost unaweza kufuatilia uone. Watu wa Linda Ground mnaweza mkawa mnaona ndo mnafanya vizuri kwenye kupanga mashambulizi maybe kama mlipanga, au mnaweza mkawa mnafurahia namna ambavyo wengine wanashambuliwa kina Osotsi na nini, but trust me, hawa kina Osotsi ndo bado wanailinda na wameibeba hivi ODM. Kama sio hawa, mngekuwa mmeisha hata stori zenu watu hawangekuwa wanasikiliza. Hiyo nawaambia for free.
Hakuna mtu ambaye angekuwa anasikiliza stori zenu. Cha pili, sasa hivi kinacho, in fact msiruhusu vita kama hizi hapa hata ziendelee. Piganeni mdomo mdomo, huyu sema, huyu sema, huyu sema, huyu poa. Lakini swala ambalo linaendelea la utoto si kushambulia. Imagine watu sasa hivi wanachokiona ni Mjaluo anashambulia Mluya. Ya, ingia huko mtaani usikie. Mjaluo anashambulia Mluya. Huko mtaani wanaamini hiyo ODM ni ya Wajaluo. ODM imesimama na ama Waluya hawa si wamesimama na hiyo ODM. So wanapoona vitu kama hivyo they feel like, ah, hawa watu mbona kama wanatusukuma sana, kama hawatutaki watuambie, mbona wanatupush, mbona wanatusukuma nje sana, what's happening, nini mbaya na hawa watu, tumewakosea nini? Na ndo story ambayo iko mtaani sasa hivi. Angalia hata watu wanavyo react. Kwani what's wrong with these people? Tumekuwa tukiwa support since day one, mbona sasa hivi wanatufukuza? Mbona wanatufanyia hivi wanavyotufanyia? Tuliwakosea nini? Na mambo kama hayo ndo stories ambazo zipo sasa hivi tunavyozungumza. Sasa mkiendelea kufanya hivyo vitu, jueni tu ni chama tu mnaharibu. Na hata Rigathi Gachagua nimemsikiza hapa tu jioni akisema kwamba ODM anataka kuiharibu hiyo ODM na ataiharibu.
I have been telling these ODM characters to be careful and to listen from us from the mountain who know William Ruto. He has destroyed ODM and he will destroy it completely. He wants ODM to be a Luo party. They have now beaten up Osotsi, and he has made arrangements for Sifuna, Edwin Sifuna, to be removed as Secretary General of ODM on Tuesday. Effectively, what will happen once the Luhyas are chased away from ODM? The ODM will remain a Luo party. He has gone further. He has organized with Raymond Omolo to sponsor candidates in the whole of Nyanza against ODM. They will be sponsored on UDA. They are being funded by the state and they will be backed up by goons. I want to tell ODM, you will have no seats in Nyanza. William Ruto has already worked with Raymond Omolo to have candidates in Nyanza facing ODM ones, and they are advantaged because they have state resources and they are backed by goons. So ODM must be very clear. Before they proceed to do any agreement with William Ruto, I'm advising them for free. They must agree on zoning. That areas that were previously dominated by ODM must be left for ODM only. Otherwise, if they open it up with state resources, with the backing of goons by PS Interior, ODM will be a pale shadow of its former self. And I've seen these ODM characters there wakisifu Ruto. Nyinyi mnasifu, anapangia nyinyi akiwa na Omolo. Atafukuza nyinyi wote kwa viti na ataleta watu yake. So sisi nataka kupatia nyinyi friendly advice. You don't owe us, you don't owe us anything and we don't owe you anything. We are just good Kenyans. Tukiona mmefanyiwa mtego pale, mnataka kuhangaishwa, tunaambia nyinyi mtahangaishwa. Because it's good to tell you.
Hamfai kuruhusu vitu kama hivyo. Yes, mna utofauti kwenye chama yenu, lakini ODM wenyewe sijui ni Ruto ilishawaingia kwenye kichwa mpaka akina Osotsi wanaonekana watu wabaya, akina Sifuna wanaonekana watu ambao hawafai. I'm like, jamani, hivi mnataka kuendelea hivi mpaka siku gani? Hivi mnataka kufanya hivi mpaka siku gani? Mna fail sana hapo hapo hapo, Linda Ground wana fail sana, na ipo siku watakuja kuregret wanachokifanya. Haya, wacha tuone itakavyokuwa. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kubwa zaidi make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.